Mambo, uko vizuri?
Poa. Good.
Ukaamua wewe upige bleach yako kidogo, utaki wigi, utaki mambo mengi. Kwa nini?
I feel comfortable.
Feel comfortable.
Yeah.
Wigi lina joto.
Sana.
Eti. Ni nani yake Nandy? Kwa sababu umevaa nguo nyekundu najua ni mtu wa karibu sana na Nandy.
Of course, mi ni dada yake Nandy. Yeah.
Dada kutoka wewe ndo yeye.
No, sio wa tumbo moja lakini ni dada yake.
Kwa mara ya kwanza unasikia Nandy anafunga ndoa na Billnass. Alikwambia mwenyewe au nani alikwambia?
Aliniambia mwenyewe. Ndio.
Neno lako lilikuwaje?
Mi nilikuwa namsihi tu kwamba ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni uvumilivu na kumtanguliza Mungu. Yeah, that's it.
Haya, wewe sasa. Afu nyinyi kama mliambizana ni sisi tuvai wigi, hatuvai nywele, tunaenda natural.
Ni staili mojawapo ya kutoka, so kila siku uweze kutoka na wigi ufanye vile, unaweza ukatoka tofauti na ukapendeza pia.
Lakini umependeza hata.
Asante.
Eti.
Aha.
Wewe umeolewa?
Hapana, ndo niko kwenye taratibu hizo. Inshallah, sisi tunasema inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia basi itakuwa heri.
Umetamani kuona Nandy anaolewa na wewe ukasema mbona na mimi nifanye haraka?
Sijatamani ila nimependa.
Umependa.
Aha.
Kwa nini umependa?
Nimependa kwa sababu ni kitu kizuri, hata kwenye maandiko yetu kimeandikwa. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo jema just.
Chochote cha kumwambia Nandy na Billnass, una kipi cha kumwambia?
Kwanza nawapenda, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yani shughuli kwanza, tumeanza shughuli imefana. Kwa hiyo furaha tulizokuwa nazo leo ni kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawaombea, yani furaha hizi ziendelee mwanzo wa safari yao mpaka pale Mwenyezi Mungu alipowapangia.
Mimi nikushukuru, muendelee kuenjoy.
Asante.
Sawa. Wacha twende na ruhusu muende.